Ni kwa mara ya kwanza kanda ya Pwani inazungumza na Watanzania kupitia ninyi waandishi wa habari. Kanda ya Pwani kwa Baraza la Wazee BAZECHA ni chombo ambacho kinaleta utengamano ndani ya chama. Tumekuwa tukifuatilia nyendo mbalimbali ambazo zinalikabili taifa, zinalikabili chama na wanachama wake. Hivyo kwa kuwa tumekaa muda mrefu sana tukiwa tunafuatilia kwa karibu sana mazingira halisi yaliyopelekea nchi yetu kufikia siasa za kikatili ambazo zinaendeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wazee wa Baraza la Wazee Chadema wanalaani vikali sana hatua zote ambazo zimejitokeza katika kuharibu mahusiano ya Watanzania, upendo wa Watanzania na haki pamoja na uhuru wa Watanzania. Taifa letu hakika kwa sasa linaumwa. Hatukutarajia taifa la Tanzania ambalo limekuwa kisiwa cha amani limekuwa taifa la kikatili, taifa lisilozingatia utu. Viongozi wa serikali wameona ni jambo la kawaida kufanya ukatili dhidi ya raia wema. Wahanga wakubwa katika ukatili huo ni viongozi, wanachama na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Baraza, kutokana na mazingira hayo na madhira yanayowakuta Chadema, leo Baraza la Wazee Kanda ya Pwani tumeamua tutoke hadharani na kukemea vikali sana dhidi ya ukatili, ukandamizaji, dhuluma ya haki na damu za wanachadema na Watanzania kwa ujumla. Baraza halitanyamaza. Baraza limesimama imara kukemea hali hiyo ili isiendelee kulichafua taifa letu. Kutokana na madhira hayo, mwenyekiti wa chama ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu yuko katika kuta za magereza. Hakuiba kitu cha mtu, hakudhulumu jasho la mtu, bali anapigania haki ya Watanzania, anapigania demokrasia. Hivyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia Baraza la Wazee leo tunatoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan kutoka hadharani, kwa kuwa yeye ndio mfariji mkuu wa nchi, kulieleza taifa kwa nini Watanzania wananyanyasika katika ardhi yao na nini hatua ambazo amezichukua ili kulinda haki, uhuru na demokrasia katika taifa la Tanzania. Baraza la Wazee hatutasita kukemea pale tunapoona hali ya taifa inateteleka. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwenyekiti yuko ndani, na tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025 Baraza la Wazee linawaagiza, linawaomba wananchi wote wapenda demokrasia, wapenda haki, kwa kuwa wamenyimwa fursa ya kumuona mwenyekiti wao magereza, Hivyo kutokana na hilo, kwa kuwa wanachama wana hamu na shauku ya kumuona mwenyekiti wao, tarehe 19 atakuwepo katika viwanja katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Baraza la Wazee BAZECHA linawaalika watu wote kwenda kumpa salamu, kumsalimia mwenyekiti wa chama, mtetezi wa wanyonge, mpigania haki, ndugu Tundu Antipas Lissu katika mahakama ya Kisutu. Kwa kuwa wanachadema wamejitahidi kwa kila namna, viongozi wetu wamejitahidi kwa kila namna kwenda magereza ya Ukonga bila mafanikio, masharti yamekuwa magumu kumuona. Hivyo ni fursa pekee ambayo tarehe 19 wanachadema wote, wananchi wote wapenda haki, wapenda demokrasia wanaalikwa mahakama ya Kisutu kwenda kusikiliza kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wetu, ambao ni shauri la uhaini ambalo hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Hakika sisi kama wazee, baada ya kutafakari sana, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepigwa risasi na kushambuliwa na watu eti hawajulikani. Uchunguzi mpaka leo nao haujulikani. Katika mazingira hayo, mashambulizi yale yalilenga kutwaa roho yake. Walipofeli na sasa wanafungua kesi, wanataka wamnyonge kwa kamba ili afe. Huo ni ukatili, tunapinga na tunalaani kwa nguvu zote. Ndugu waandishi wa habari, hali ya kisiasa nchini. Baraza la Wazee tumefuatilia hali ya kisiasa nchini. Tumebaini viongozi wetu wa chama wanaendelea kusumbuliwa na serikali iliyoko madarakani. Wananyanyaswa katika kutekeleza majukumu yao. Hivyo baraza la wazee linaitaka serikali, linamtaka Rais Samia kuacha mara moja kushambulia viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baraza la Wazee linamtaka Rais kuchukua hatua dhidi ya matukio yote ambayo yako kinyume na sheria na katiba za nchi. Baraza la Wazee linawapongeza viongozi wa chama walioko sasa, linawapongeza viongozi wote katika nchi nzima kwa kazi wanayoendelea kuisimamia, kukisimamia chama na kuendesha operation ya no reform no election. Hivyo baraza la wazee tunakubaliana na mpango wa chama na tunawabariki waendelee vivyo hivyo na waongeze bidii katika kudai mabadiliko ya sheria za uchaguzi, mabadiliko ya kanuni za uchaguzi na mabadiliko mengine yote ya haki ndani ya taifa letu. Viongozi wetu, Mheshimiwa John Wegesa Heche, Mheshimiwa Katibu Mkuu na waheshimiwa viongozi wengine wote, tunawashukuru sana baraza la wazee. Tunawashukuru sana kwa kazi yao, na Mungu awape afya, waendelee kufanya vivyo hivyo, na sisi wazee tuko nyuma yao katika kuhakikisha wanatimiza malengo ya chama ya kudai no reform no election. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Wazee Kanda ya Pwani linaitangaza hali hiyo ambayo imetokea Tanzania ya ukandamizaji kuwa ni shambulio dhidi ya uhuru wa Watanzania, ni shambulio dhidi ya haki, ni shambulio dhidi ya demokrasia. Baraza la Wazee linatoa wito, Linamtaka Rais Samia Suluhu Hassan kuacha mara moja kushambulia demokrasia ya nchi yetu kwa kutumia vyombo vyake vya dola. Baraza linatoa wito kwa wanachama, wananchi, wapenda demokrasia, wapenda haki na wapenzi wote, Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025 saa 3 asubuhi kufika katika mahakama ya Kisutu ili kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Antipas Lissu na kwenda kumsalimia kwa kuwa fursa hiyo imezuiwa na magereza. Kwa hiyo sisi wanachama tutafika Kisutu kwa ajili ya kwenda kumsalimia mwenyekiti wetu na kusikiliza mashauri yanayomkabili ambao ni tuhuma za uhaini ambao matokeo yake ni kunyongwa mpaka kufa. Mwisho, tunawashukuru waandishi wa habari, tunawashukuru wazee ambao mmefika hapa. Asanteni sana waandishi wa habari, tunaamini taarifa hizo zitawafikia Watanzania. Asanteni sana. Tutakaribisha maswali kama yatakuwepo. Karibuni sana.
Kama alivyoelekeza mwenyekiti, baada ya kutoa mawaidha ambayo wameona kama baraza tuyalete mbele kwa ajili ya Watanzania wote. Sasa ni haki yenu waandishi wa habari kuuliza maswali, na kwa sababu muda tunao tusiwaminye sana, tunaweza kuruhusu maswali mpaka matano au mangapi.
Asante. Maswali ni mazuri, japo waandishi hawakuelezea wanatoka vyombo gani. Nimeuliza maswali tu, chombo kimoja tu ndio kimesema The Chanzo. Baraza la Wazee Chadema na wimbi la kuhamahama. Chadema ni chama cha kidemokrasia. Kwa hiyo kuhama kwa mtu ni njia mojawapo ya demokrasi. Kama mtu amekaa kwenye nyumba ameona anataka kuhama, unamzuiaje? Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kwa sababu hiki ni chombo na kiko safarini. Kwa hiyo ukiamua kituo chako cha kushuka umeshuka, basi unaendelea kushuka na hakuna anayeweza kukulaumu au kukushurutisha kwa nini umeshuka. Kwa hiyo ni uhuru wa demokrasi. Kwa hiyo Chadema inadumisha demokrasia. Tatizo la kuhama linatokana na kukanyagana, na baraza la wazee lilipewa jukumu la kutibu majeraha. Ni kweli baraza la wazee ndio kazi yake, na uchaguzi lazima watu wakanyagane, ni kama mpira, Simba na Yanga wanakanyagana, na mmeona sasa. Kwa mfano, Simba amedai reform, Yanga naye anadai reforms, wanakanyagana. Kwa hiyo chama cha siasa, na mnapoingia kwenye uchaguzi lazima kuwe na makundi, watakanyagana, lakini wanaporudi ni busara yako wewe kama mwanachama na kufuata katiba. Kwa hiyo jukumu la wazee kuponya majeraha sisi hatukuona, kwa sababu waliokanyagana wamekanyagana wenyewe, kwamba huwezi ukasema kuna majeraha na kwa sababu hatujampata mtu yoyote ambaye anasema mimi nimejeruhiwa sana, kwamba huyu kanikanyaga zaidi wakati tunacheza mechi. Walikanyagana, na tiba ya kukanyagana kila mmoja anatibu majeraha yake. Busara gani itumike kuponya majeraha? Baraza la wazee ndio lenye wajibu wa kukaa, kama kuna shida ambayo ipo tutazungumza na hao, na hatuna shaka kama mwandishi wa Jambo Alivyosema kwamba mwenyekiti mstaafu alishawahi kusema kwamba kiundwe chombo ambacho kitasaidia kuponya hayo majeraha. Ninataka niwathibitishie, tulishakaa na mwenyekiti huyo Mbowe, tulishakaa na mwenyekiti Lissu na tulishakaa na katibu mkuu. Kwa kuwa watu walidhani wamekanyagana, tulitoa nafasi ya watu waje kujieleza kwamba hatua iliyopo sasa ni nani amekanyagwa na kakanyagwa na nani, kakanyagwa vipi. Lakini fursa hiyo tuliitoa ndani ya chama na hawakujitokeza. Matokeo yake tumesikia tu kwamba mtu ameshuka kwenye basi, katulia njia panda, hajulikani anaenda Kanani au Misri. Kwa hiyo tunasubiria na sisi tunaendelea kufanya kazi, na nataka niwahakikishie baraza la wazee, baada ya kuchunguza, baada ya kufuatilia kwa karibu, chama kiko imara kuliko wakati mwingine wowote. Bahari inatema uchafu, wacha bahari iwe safi. Kwa hiyo nitoe wito kwamba anayeshuka kwenye gari amefika safari yake, kwa sababu siasa ni safari na ina mwendo mrefu. Kuna watu watachoka njiani na kuna watu wengine watafika mahala wataamua tu kushuka na kubaki hapo hapo walipobaki, waliposhukia. Pengine hata hiyo nchi ya ahadi ambao wanaitaka wao kwenda wasifike. Kwa hiyo tunawapa mkono wa safari njema huko waendako. Chadema tuko salama, tunaendelea kupiga mwendo. No reforms, no reforms. Asante sana, nashukuru.
Samahani mwenyekiti, kabla hujatoka. Nimejibu maswali lakini kuna swali limeibuka baada ya majibu yako. Mlimuita mnasema mwenyekiti Mbowe kwa ajili ya kutibu haya majeraha. Mnafikiri sasa kutokana na Mbowe kukiuka kuja kuitika wito wenu, mnafikiri ndio yuko nyuma ya haya yote yanayoendelea? Kwa sababu tunaona kundi kubwa ambalo linaondoka ni la Mbowe.
Mbowe aliitika wito, ila waliokanyagana wengine, kwa sababu kauli ilitolewa na Mbowe kwamba watu wamekanyagana. Hakuna aliye ambaye alitoa kauli kwamba watu wamekanyagana zaidi ya Mbowe. Kwa hiyo Mbowe aliitika wito na tukazungumza naye, na yeye akatoa akasema ni busara sasa itumike katika kuponya haya majeraha, na sisi tukawapa nafasi waliokanyagwa na waliokanyagana. Bahati mbaya hawakuja, ndio hao wameanza safari. Sasa mtu ameanza safari na akakaidi kuja, kwa sababu kama mnavyoelewa kuna baadhi ya viongozi waliandikiwa barua waende wakajieleze kwenye matawi yao. Hiyo ni jukumu la baraza la wazee, likasema kutokana na mazingira yaliyopo lazima waende wakaulizwe kwenye matawi yao ili kujua shida yao ni nini. Matokeo simuona wamekimbia. Kwa hiyo baraza lilianza kazi ya kusuluhisha hili jambo. Kama kulikuwa kuna jambo hilo linaonekana lipo, tunataka tuwasikilize watu. Mliona hapa John Mrema aliandikiwa barua kwamba aende kwenye tawi lake akajieleze, ameamua kushuka kwenye basi, na wengine wengi wakashuka kwenye basi. Kwa hiyo chama kiko safarini na kinaendelea, na tuko katika nafasi nzuri ya kushinda katika reform yetu, na reform itapatikana bila shaka, kwa sababu mazingira yaliyopo yanaturuhusu kufanya siasa. Asante sana.